Kukibainisha kitabu hichi kwa watu wala hamtokificha. Mtakwenda kuitangaza elimu kwa watu wala hamtoficha. Wakati mwingine mtaonekana nyinyi mnaleta vurugu katika jamii, kwa sababu watu washayazoea baadhi ya mambo. Nyinyi mkifika mnakwenda kutekeleza ahadi mliyomwahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba mtakwenda kukibainisha kitabu wala hamtokificha, mtaonekana ni wabaya wakati mwingine. Wakati mwingine mtapigwa vita vya maneno, vita vya vitendo vya huku na kule, mtapigwa vita hivyo. Lakini hii ni ahadi iliyochukuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Latubayinunnahu linnasi wala taktumunahu, mtakwenda kukibainisha kitabu kwa watu wala hamtokificha. Wako baadhi ya watu walichukua ahadi hiyo na wako katika msimamo wa kuitekeleza ahadi hiyo. Mwenyezi Mungu anasema sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesadikisha kile walichomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum, wako miongoni mwao, man qadha nahbahu, wale ambao wamekwisha tekeleza na kumaliza majukumu yao, ima kwa kufa au bado wako hai, lakini wanatekeleza majukumu kama walivyomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kubadilika. Wa minhum man yantadhir, na wako miongoni mwao wanaosubiri kufa bado, lakini wameshikilia msimamo vile vile. Wama badalu tabdila, wala hawakubadilika hata kidogo kwenye kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa jihad au kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa ilmu, kwenye kulingania hawajabadilika tokea walivyoanza mpaka walivyo hivi sasa, na mauti yanafika kuwakuta wako katika msimamo vile vile. Wala takunu kallati nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mwenyezi Mungu kakataza mtu kubadilika, kurudi nyuma kwenye msimamo wa jambo, hususan kwenye ahadi aliyomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwanamke ambaye alikuwa anatumia juhudi kubwa kuufuma mkeka wake, kisha ikifika jioni anaufumua. Mwenyezi Mungu amewasema vibaya watu ambao amewatunuku neema ya ilmu, neema ambayo wanapewa wachache katika watu, sio wengi wanaopewa. Wengi wanatakiwa wamkusanyikie mmoja au wawakusanyikie wachache wasome. Ni mara chache sana kuwakuta wasomi wengi katika jamii moja. Jamii hiyo Mwenyezi Mungu ameipenda sana hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anakemea vikali ikitokea kuna mtu amempa neema ya ilmu, amemchagua awe ni wakala wa kuwaamrisha watu mema na kuwakataza watu mabaya, kuwafundisha watu dini, kisha arudi nyuma aiwache neema hiyo, aangalie vitu vingine mbalimbali vya kidunia. Anafumua ule mkeka ambao amekwisha kuufuma kwa nguvu zote miaka mingi. Anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayatina faqsus al-qasasa la'allahum yatafakkarun saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yadhlimun. Mfano mmoja mbaya anaotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumhusu mwanadamu ambaye amepewa neema ya ilmu, amepewa neema ya kitabu, halafu fanabadhuhu waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila, wakaichukua neema ya Mwenyezi Mungu ya elimu wakaitupa nyuma ya migongo yao. Waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila, na ikafikia wakati wanatafuta pesa za kidunia, wanatafuta vitu vya kidunia kwa kupitia ilmu walizonazo, sio tena kutafutia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni pahala pamoja pazito sana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watlu alaihim, wape habari wasomee hawa, naba alladhi atainahu ayatina, habari ya yule mtu ambaye tulimpa aya zetu. Kuna mtu Mwenyezi Mungu alimtunuku akampa elimu ya kitabu, watu waende kwake wakamjue Mola wao kupitia yeye, watu waijue haki na batil kupitia yeye, yeye awe ni ufunguo sababu ya watu kuingia peponi kwa wepesi.
Atainahu ayatina, lakini kwa masikitiko makubwa, fansalakha minha, akaona yeye kwamba hazimfai. Kwa nini iwe yeye? Dini inambania mambo yake. Fansalakha minha, akajivua na neema ile ya aya ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, akakichukua akakika pembeni, akasema hichi hakinifai. Yaani akaacha msimamo wa sawa aliyokuwa nao, aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu akihudumikia dini. Dunia ilipomfungikia akaacha mambo ya dini akayaweka pembeni, imma jumlatan au ba'daha, imma aliacha moja kwa moja au kaacha baadhi. Mwanzo alikuwa hivi akitangaza dini kwa msimamo sawa sawa, watu wakinufaika na yeye. Sasa hii imekuwa watu walionufaika na yeye wanamtizama yeye kwa jicho la huruma. Wako baadhi ya watu wanafikia katika hali kama hiyo. Kuna baadhi ya watu walipokuwa katika kazi ya dini sawa sawa, wakiifanya sawa sawa, watu wengi waliacha maovu kupitia wao, wakaja katika dini kwa sababu ya wao. Sasa leo imekuwa wao wamerudi nyuma, wameacha dini. Wale watu waliokuwa waovu pale mwanzo wakaacha maovu kwa sababu ya hawa wema. Leo imekuwa wale ndio wanawasikitikia wale wema waliokuwa sababu ya wao kuacha maovu. Wako baadhi ya watu katika jamii hufikia katika level kama hiyo, kurudi nyuma katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku wao. Fansalakha minha, akajivua nazo. Akijivua nazo, faatba'ahu shaitan, shaitani akapatiliza pale pale. Fakana min alghawin, akawa ni katika watu wenye kupotea kabisa kabisa katika mstari wa sawa sawa. Na hivi ndivyo mambo yalivyo. Kila mmoja katika sisi ana njia yake ya udhaifu ambayo akiifungua shetani hupatiliza hapo hapo. Kuna baadhi yetu shetani hawezi kuwaingia kwenye mambo ya matamanio, ni kugumu huko. Kila akiwafungulia milango ya matamanio, anasa za wanawake, hafanikiwi. Akiwafungulia dunia huko nje, hafanikiwi. Lakini Allah nani, shetani anawangoja katika mianya midogo midogo. Kuna mianya midogo midogo, kila mmoja na udhaifu wake. Kuna wengine udhaifu wao ni kwenye kusimamisha swala tano tu basi, swala za faradhi tu basi. Kwenye yote huko nje huwezi kumpata, kwenye uzinifu humpati, kwenye ulevu humpati, yuko madhubuti, lakini ni mzembe kwenye swala, ni mzembe kwenye kuipata swala ya alfajiri kwa jamaa, ni mzembe kwenye kuipata swala ya isha kwa jamaa. Hapo tu shetani kamkamata. Sala mbili tu zinakwenda kumwangamiza, ambazo Mtume kasema athqalu salawati ala almunafiqin. Mathalan, swala nzito mno kwa wanafiki ni swala ya isha na swala ya alfajiri. Walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangelikuwa wanajua kitu gani kinapatikana katika swala mbili hizi, minal ajri, katika ujira, la atauhuma walau habwan, wangeliziendea hata kwa kusota. Mtu anaumwa nyumbani kwake, anasota, anatoka nyumbani mpaka anakuja msikitini, la atauhuma walau habwan, kwa ujira uliomo katika swala ya alfajiri na swala ya isha. Sasa kuna baadhi ya watu kwenye hizo tu shetani akawaona udhaifu wao akawafilisha hapo, lakini kwenye mengine hawapati. Na kuna wengine ni madhubuti kwenye ibada, shetani kila akijaribu kuwatoa katika ibada hawapati, lakini ni madhaifu katika mambo ya wanawake. Wakiufungua mlango kidogo wa wanawake, shetani hapo hapo anapatiliza, faatba'ahu shaitan. Hapo hapo kwenye mlango wa wanawake kuna baadhi ya watu wanafeli, na kuna baadhi ya watu hawafeli kwenye wanawake, lakini kwenye pesa ni shekhe mzuri, kwenye kuzungumza anazungumza vizuri, ukimsikiliza huwezi kusinzia kabisa kabisa, ni mtu anajua kuzungumza vizuri, lakini mlete kwenye mambo ya pesa uone ni mtu khain, hujapata kuona. Ni mtu mwenye khiana, hujapata kuona. Anadaiwa kila kona, siku kila mmoja akianza kusema mimi namdai yule, unamdai yule, na mimi namdai, na mwingine karoka, na mimi namdai, na mwingine karoka, na mimi, watu wote msikiti mzima safu mbili wanamdai yeye. Imamu akiswalisha mzuri, akitoa mawaidha mkali, lakini kwenye jambo hilo ni jambo moja zito sana kwake yeye. Kila mmoja ana wepesi, ana udhaifu wake, akiufungua faatba'ahu shaitan, shaitan anampatiliza hapo hapo, fakana min alghawin, hatimaye anakuwa ni katika watu wenye kupotea na kuanguka katika mabonde.
Allah anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, lau sisi tungelitaka tungelimnyanyua yeye kwa hizo aya alizopewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwanyanyua baadhi ya watu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yarfa'u biha aqwamun wa yadh'u aqwaman wa yadh'u biha akharin. Mwenyezi Mungu kwa kitabu hiki huwanyanyua baadhi ya watu na huwaeka chini baadhi ya watu wengine. Lau shi'na, lau kama tungelitaka, la rafa'nahu biha, tungelimnyanyua juu akanyanyuka, hadhi yake ikaheshimiwa. Kabila lake ni duni, lakini watu wanamheshimu kwa ilmu na kitabu alichokibeba. Rangi yake inachukiza, haipendezi mbele za watu, lakini watu wanamheshimu kwa ilmu ya kitabu cha Allah. Umri wake ni mdogo, lakini heshima anayopewa mbele za watu ni kubwa kwa sababu ya ilmu ya kitabu alichokibeba na mbele za watu, kitabu cha Allah. Yarfa'u biha aqwaman, Mwenyezi Mungu huwanyanyua kwa dini, kwa kitabu hiki, kwa ilmu baadhi ya watu. Wayadha'u biha akharin, na kuna wengine Mwenyezi Mungu atawaporomosha. Walikuwa washaonekana daraja za juu katika jamii, lakini Allah atawaporomosha baada ya kuamua wao kukiacha hichi kitabu, imma moja kwa moja au kuanza kuyadhoofisha yale maamrisho na makatazo yaliyomo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa ikawa yale maamrisho na makatazo wanayachezea chezea. Allah anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, sisi tungelitaka tungelimnyanyua daraja huyu kwa kitabu hicho, kwa sababu ni kitu cha thamani kinachonyanyua watu. Lakini walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye amechagua kukita katika ardhi, amechagua maisha ya kidunia, watabaa hawahu, na akafuata matamanio ya nafsi yake. Sasa akaona kuna jambo la kidunia linampatia kipato kikubwa kuliko dini. Dini haimpi lolote zaidi ya lawama tuna masimango. Tena na ule msimamo alionao ndo kabisa unamsababishia kusema mbele za watu, Wahabi huyo, kadha kadha kadha, anasema yote ya nini haya? Mimi kusemwa mbele za watu maneno kila siku, tukikataza hichi tunaonekana wabaya, kikisemwa hichi tunaonekana wabaya, yote ya nini? Halafu sipati lolote katika dini mie, kukauka mate tu mbele za watu kadha kadha kadha. Lakini nikiingia kwenye mrengo fulani huku napata kitu. Ittabaa hawahu, akafuata matamanio ya nafsi yake. Na wakati mwingine huambiwa, e bwana, wewe hufanani na mambo hayo, wewe ni msomi, jamii ya watu itakutizama vipi? Lakini kwa sababu nafsi imekwisha kumili pale, nafsi imekwisha kuchagua pale. Allah tabaraka wa taala asema tungelitaka tungelimnyanyua kwa ilmu tuliyompa, lakini kwa sababu kaamua kuchagua dunia, dini si chochote si lolote, hata ikiharibika yeye hana matatizo, hana wasiwasi, na muhimu matamanio ya nafsi yake tu ayashibishe. Wattabaa hawahu, akafuata matamanio ya nafsi yake. Mwenyezi Mungu anasema kwa sampuli hii hatuwezi kumnyanyua mtu kama huyo mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake. Na baadhi ya wakati huwa mtu anapoyafuata matamanio ya nafsi yake huwa kama anayaabudu, hata mseme nini nyie, yeye hawachi. Na Mwenyezi Mungu akasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Hivi umemuona yule ambaye, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona yule aliyefanya Mungu wake ni matamanio ya nafsi yake, vile nafsi yake ilivyotaka imeamua, nafsi inamwambia hapa ndo hapa hapa, kiuhakika ni pahala paovu. Yeye ameacha dini, ameshika huko, ni pahala paovu, lakini nafsi ishampeleka huko. Naam, wa adallahu Allahu ala ilmin. Angalia maneno mazito ya Mwenyezi Mungu. Allah akamwacha apotee pamoja na elimu alionayo. Si kwamba huyu si msomi, ni msomi, anajua anachokifanya, lakini kwa sababu